Mume wangu, mume wangu, nachoka. Kwa nini mimi sitaki midomoni mwao? Au ni adhabu kutoka kwa Mungu nimeamua kupewa hivyo?
Mke wangu, inapaswa usichoke, kwa sababu mimi pia sipendi hili swala, ila sina jinsi tu.
Mume wangu, hujaumia, yaani wewe hujaumia. Uko baba mkwe, uko mawifi. Hebu niambie sasa, nichague upande gani?
Sio wewe tu, hata mimi pia binafsi naumia. Unafikiri nafurahia ama sipendi kuitwa baba? Napenda sana, ila kuwa vumilivu mke wangu.
Inafika muda nachoka, nimsikilize yupi? Ya baba mkwe yanauma, yanauma mume wangu.
Sawa, nalijua hilo mke wangu, miaka 8 sasa hivi katika ndoa yetu. Nikiangalia wenzangu waliooa karibuni miaka 3, miaka 4, wote wana watoto, ila mimi miaka 8 mtoto sina. Binafsi leo inaniuma kupitia hilo. Mimi nikuombe tu kitu mke wangu, jaribu kunivumilia.
Sijui nijiweke katika umbo gani mwenyewe. Ujali kuhusu hata mama yangu ananiuliza nini kila siku. Sawa, bibi kuhusu familia yangu mimi, eh?
Hebu kuna kauli wanaongea, kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Hivyo basi wana maana kubwa sana kuongea hivyo. Tuwe wavumilivu katika ndoa. Ukisema unachoka, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na moyo wangu wote nakupenda wewe, sina mwanamke wa kumfikiria zaidi yako wewe. Nakupenda mke wangu.
Mume wangu, kila siku mamangu ananiambia mimi kutoa mimba, yaani mimi natoa mimba kila baada ni eti kisa namwambia bado bado, Mungu hajapenda. Kila siku naambia mamangu bado.
Nikuahidi kitu tu, nipe ndani ya mwezi mmoja, utaitwa mama na mimi nitaitwa baba. Basi mke wangu, mimi naomba hebu watu ingie ndani, sawa?